Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa dakika chache natamani tuangalie jambo moja la muhimu sana. Fungua katika kitabu cha Luka mlango wa 17 mstari wa 15 na wa 19. Tutasoma kwa kurukaruka hivyo hivyo kwa haraka tuweze kupata kile ambacho Mungu amekusudia tukipate siku ya leo. Kwa sababu tunaendelea na lile somo ambalo linasema kwamba ni Mungu atufundishaye tupate faida, lakini katika siku ya leo ni kwa sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makubwa na ajabu. Luka mlango wa 17 mstari wa 15 hadi 19, neno la Mungu linasema, na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu, akaanguka kifudifudi miguuni pake, akamshukuru, naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akasema, akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Waliponywa wangapi? Waliponywa, maandiko yanasema 10, si ndivyo? Lakini alirudi kumshukuru Mungu alikuwa huyu, alikuwa mmoja. Sasa ukisoma pale vizuri, kitu ambacho nataka ukione, ukisoma pale vizuri utaona kwamba Yesu aliwapa mwongozo fulani. Akawaambia kwamba nyinyi nendeni mkajionyeshe kwa nani? Kwa makuhani. Yesu hakuwaombea kwamba hiyo nguvu ya ukoma au huo ugonjwa akaukemea akamwambia toka, hapana. Aliwaambia nendeni mkajionyeshe kwa nani? Kwa makuhani. Sasa hawa watu walipoambiwa nendeni kajionyeshe kwa makuhani, hawakuona kama Yesu alihusika sana, kitu ambacho ninafikiri hapo. Hawakuona kama Yesu alihusika sana. Lakini kuna mmoja kati yao ambaye aligundua kwamba Yesu amehusika. Kuna kitu Yesu ambacho alikuwa anatengeneza ndani yao. Nacho ni nini? Angalia kwenye kitabu cha Kumbukumbu Mambo ya Walawi mlango wa 13, 16 na 17. Mambo ya Walawi, ni kuonyesha kitu kimoja hapo ambacho Yesu alikuwa anataka kukijenga kwao. Mambo ya Walawi mlango wa 13 mstari wa 16 na wa 17. Maandiko anasema, Mambo ya Walawi mlango wa 13, 16 na 17. Maandiko anasema, au kama hiyo nyama mbichi iligeuka tena na kugeuzwa kuwa nyeupe, ndipo atamwendea kuhani, na huyo kuhani atamwangalia, na tazama, ikiwa hilo pigo limegeuzwa kuwa jeupe, ndipo huyo kuhani atasema kuwa yu safi, huyo aliyekuwa na pigo yeye yu safi. Kwa hiyo kumbe ambao walipigwa na ukoma, maelekezo kuanzia zamani yalishatolewa kwamba wataenda kwa kuhani, kuhani ataangalia huyo ana ukoma, ndipo atakapomtakasa na kuhakikisha kwamba mtu huyu tayari ukoma umemtoka, aende akachanganyikane na watu. Tunaelewana wapendwa? Tunaelewana wapendwa? Kwa hiyo wale watu wasingekubalika kwenye jamii kama wasingeenda kujionyesha kwa kuhani, kwa sababu ni utaratibu ambao Mungu ameweka ya kwamba watu waliopigwa na ukoma lazima wakajionyeshe kwa makuhani kwanza. Na Yesu analijua hilo, na ndio maana anawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Huko ndiko uponyaji umeagizwa na Mungu. Lakini kwa mambo haya wasingeyajua, yameandikwa kwenye kitabu, yameandikwa kwenye Biblia, si ndivyo? Yameandikwa kwenye nini? Na Yesu alikuwa anajua Biblia. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambacho nataka nikusisitizie hapo pia, kwamba kuna maelekezo mengi ambayo yameandikwa kwenye Biblia, tunatakiwa tuyafuate. Hatuyafuati kwa sababu hatuyajui, hatuyajui kwa sababu hatusomi Biblia. Tunaelewana? Tunaelewana? Na tunapoambiwa tuende tukafanye hicho kitu alafu tupate uponyaji, Yesu anatukumbusha kwamba si makuhani wanabaki na huo utukufu. Utukufu lazima urudi kwa nani? Kwa Mungu. Kwa hiyo watu hawa baada ya kupona kama maelekezo walipokuwa anawaambia, lazima warudi kwa Mungu kumshukuru. Na Mungu akikufungua katika mambo yako, akikutendea mambo makubwa, unapoondoka lazima urudi kwake kumshukuru. Wewe umeomba mahali hapa kwamba Bwana naomba nifungulie njia, si ndivyo? Kwamba Mungu nina shida, kipato changu ni kidogo. Umetoka huko katika kuzunguka, akatokea mtu akakusaidia hela, akakuokoa. Hivi utamshukuru yule mtu sana au utarudi pia kumshukuru Mungu? Kuna watu wakishamaliza kushukuru wale watu waliowasaidia, wamemaliza kazi.
Hawana muda tena kuja kumshukuru Mungu. Lakini kumbuka, hayo mazingira ya wewe kupata msaada hayakuja hivi hivi, ni Bwana ambaye aliyaleta. Kuhani kumtazama mwenye ukoma na kupona si kipaji cha kuhani, ni neema ya Mungu ambayo aliiweka juu ya makuhani ili kuwahudumia watu wake. Kwa hiyo hao watu lazima warudi kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila watu wa leo hatuna shukrani sana. Kuna mfano mmoja huwa ninacheka sana ninapo utazama, maana ni ukweli wa maisha wa Kristo. Kuna mama mmoja, yeye alikuwa anafanya biashara ya kuuza makande, anatengeneza makande, si ndivyo? Anatengeneza makande, anauzia watu. Sasa siku hiyo akaja bibi mmoja ana njaa. Yule bibi alipokuja akiwa na njaa, akamwomba makande. Nina njaa sana na nini? Akamsaidia makande kwenye sahani, bibi akala, akashiba. Wakati anaondoka akakamata mkono, akatemea mate tu tu tu. Mungu akufenyeje? Mungu afenyeje? Mungu akubariki. Alipomwambia Mungu akubariki, neema ya Mungu ikawa juu yake. Kilichotokea ni kwamba hazina yake ya makande yale ikawa haipungui, anaendelea kupika makande. Unaelewa vizuri? Sasa siku ya siku yule bibi akawa amerudi tena na ile njia. Anamuuliza, biashara inaendeleaje? Mambo yako yanakwendaje? Anasema, kwa kweli bibi, baraka ninaziona ni kubwa sana. Mpaka leo nauza makande, si ndivyo? Na ile hazina yangu ndani haiondoki. Lakini kinachonitesa, sina pumba tena kama zamani. Unaelewa vizuri? Sina nini? Sina pumba. Kwa hiyo yeye haoni haja ya kushukuru kwa sababu amekosa pumba. Makande yapo, lakini haoni haja ya kushukuru kwa sababu amekosa pumba. Unanielewa vizuri? Zamani si alikuwa akikoboa makande, anapata na pumba. Anauza pumba pia. Sasa hivi makande yapo lakini pumba hamna. Kwa hiyo haoni haja ya kumshukuru Mungu kwa sababu hana pumba. Watu wengi ndivyo tulivyo. Mungu ametutendea vitu vikubwa sana, vitu vizuri sana, lakini kuna ambavyo katikati ya hivyo tulikuwa tunavipenda, vimeondoka, tunaona vile ni vya muhimu na hatuna haja ya kuendelea kumshukuru Mungu. Unanielewa vizuri? Unanielewa vizuri? Ni uongo kweli? Ni uongo kweli? Mungu hajatutendea mambo makubwa ambayo tukitazama hivi tunayaona kwa macho. Lakini unapoyaona kwa macho, huna haja ya kumshukuru kwa sababu kuna kidogo ambacho unaona bado hakijakaa sawa. Hiyo ni shida. Hiyo ni nini? Hiyo ni nini? Tunaposema tunamshukuru Mungu, tumshukuru Mungu kwa matendo makubwa yote ambayo ametutendea. Tumshukuru Mungu kwa moyo wetu kwa sababu ametufanyia yote ambayo tumeyataka, hata kama mengine hatujayapata, lakini tumshukuru Bwana. Haleluya. Tumshukuru nani? Tumshukuru nani? Ameona hicho ambacho unakitaka hakina haja kwa sasa hivi, ndio maana hajakupa. Vile ambavyo unavitaka amekupa, na ndio maana uko mzima na unamfurahia na kumshangilia. Vile vinavyokufaa amekupa vyote. Mshukuru Bwana. Amen. Amen. Wale ambao walienda kwa makuhani, wameambiwa wakajionyeshe kwa makuhani, hawakujua kwamba ni utaratibu Mungu alioweka. Wenyewe wamefika kule wakaona kazi kwisha, hawakuona haja ya kurudi kushukuru kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tumshukuru Mungu. Isifike sehemu tukaona kwamba watu ndio ambao wanatufanya sisi jinsi tulivyo. Si ndivyo? Si kuna watu tumewachukulia kama Mungu mtu. Yeah? Yaani unaona pasipo huyo mtu hauwezi kitu chochote. Sikiliza, rudi kamshukuru Bwana, maana yeye alimweka yule mtu kwa ajili yako. Petro anaambia, nimekuombea Petro, imani yako isitindike. Utakaposimama uombe kwa ajili ya kina nani? Kwa ajili ya wenzako, si ndivyo? Unataka kuniambia Petro alikuwa ana nguvu ya kutawala kile alichonacho? Au alikipata kile alichonacho kwa nguvu zake? Alipata kwa neema ya Bwana kwa ajili ya wengine. Na wako wengine wamepewa vitu kwa ajili na Bwana kwa ajili ya wewe. Kwa hiyo wanapokupa si kwamba wanakupa kwa sababu wamependa, ni kwa sababu Mungu amependa mwenyewe, wenyewe wakupe wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mshukuru Mungu kwa maana fadhili zake ni za milele. Endelea kumshukuru Bwana, na pia unaweza kushukuru kwa sababu wamefanyika kukupeleka hapo ulipo. Jina la Bwana libarikiwe. Tusimame.
Tusimame. Tusimame. Kuna wimbo mmoja nataka tusifu nayo au alafu muendelee praise katika kusifu. Bwana Yesu asifiwe. Mshukuru Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Yeye ni mwema sana. Una kila sababu ya kumshukuru, kumwambia asante. Na unapomshukuru Mungu unafungulia baraka nyingine nyingine. Kwa sababu yule Msamaria yule alirudi kushukuru, kuna maelekezo aliyapata tofauti na wale ambao hawakurudi kushukuru. Tunaelewana? Unaporudi kushukuru, kuna maelekezo ambayo utayapokea tofauti na wale ambao hawajarudi kushukuru. Kwa hiyo unapokuja mbele za